بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Mlango wetu wa leo babu tashahud, babu at-tashahud, mlango wa tashahud. Na tukisema tashahudi hii ni maarufu, inajulikana. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, babu tashahudi an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam at-tashahuda, tashahud, kaffi baina kaffaihi, kiganja changu kipo katika viganja vyake. Kaffi baina kaffaihi, kiganja changu kipo katika viganja vyake, yani kamshika. Kama yuallimuni sura, kama anavyonifundisha sura, min alqur'ani, katika Qur'an. Kama yuallimuni, kama anavyonifundisha as-surata min alquran, sura katika Qur'an. Attahiyatu lillahi, maamkizi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalawatu wattayibatu, na swala na maamkizi mazuri. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Allah, barakatuhu, na kheri zake. Assalamu alaina, amani juu yetu, wala ibadillahi salihin, na juu ya Allah, na juu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa fi lafdhin idha qa'ada ahadukum, tunasema anapokaa mmoja wenu, fi swala li salati, kwa ajili ya swala, yani idha qa'ada, akikaa kikao kidogo, anapokaa kikao kidogo, lisalati, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Falyaqul, aseme attahiyatu lillahi, aseme attahiyatu lillahi. Wa dhakarahu, na msimulizi wa hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhakarahu, akaitaja hiyo tashahud ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Wa fihi, ndani ya maneno yake Mtume akasema, fa innakum, hakika nyinyi, idha fa'altum dhalika, mkifanya hivyo, faqad sallamtum, hakika mumemsalimia. Fa innakum, hakika nyinyi, idha fa'altum dhalika, mkilifanya hilo, faqad sallamtum, hakika mumemsalimu, ala kulli abdin salihin, kila mja mwema, fi samai wal ardi, katika mbingu na ardhi. Wa fihi, pia ndani yake Mtume akasema katika hadithi hiyo, falyatakhayyar, ajichagulie. Kishaleta hii tashahud, Mtume akasema falyatakhayyar, baada ya hapo jichagulie, min almas'alati, katika maombi. Falyatakhayyar, ajichagulie, min almas'ala, katika maombi, masha, atakalo.
Baada ya kusoma hii tashahud utajichagulia nini cha kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Abdurrahman ibn Abi Layla qala, asema laqiyani Ka'b ibn Ujra, nilikutana na Ka'b ibn Ujra. Faqala, akasema ala uhdi laka hadiya, hivi nikupe zawadi? Ala, hivi uhdi laka, nikupe wewe hadiyatan, zawadi. Aha, anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Abdurrahman ibn Abi Layla qala, anasema laqiyani Ka'bu, nilikutana Ka'bu alikutana na mimi. Faqala, akaniambia ala uhdi laka hadiya, nikupe zawadi. Ehe, zawadi yenyewe asema anna nabiyya, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja alaina, alitoka kwetu. Tulikuwa tumekaa akatoka nyumbani kwake. Faqulna, tukasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, qad allamana Allah, hakika ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa nusallimu alayka, vipi tukusalimie. Qad allamana Allah, hakika ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa nusallimu alayka, vipi tukusalimie. Fa kaifa nusalli alayka, lakini tukusalieje? Qala, mtume akasema, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, majidun, mwenye kutukuzwa, mwenye kutukuzwa. Kuna baadhi ya mufassirina wanasema majidu maana yake ni mwenye kutoa kabla hajaombwa, ni mwenye kutoa kabla hajaombwa. Wabarik ala Muhammadin, nambariki Muhammad, wa ala ali Muhammad, jamaa zake, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Hakadha sifatu salati ala man, ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa hatujaona wali, sawa, hatujaona Rabiul Awwal, hatujaona chochote hapa zaidi ya kumswalia nani? Mtume. Masahaba omba Mtume, twajua namna ya kusalimia, tukusalieje? Maneno hayo tu basi, hayo mengine ni utapeli tu, lakini swala ya Mtume ni hii hapa alosomesha basi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaomba, anasema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu za kaburi, wa adhabi nari, na adhabu za nini? Za moto, wa min fitnati almahya, na fitna za nini? Za uhai, walmamati, za kifo, wa min fitnati almasihi dajjali, pamoja na fitna za masihi dajjali. Hapa adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, fitna za uhai, fitna za kaburi, za nini, za mamati, fitna za almahya. Wajua duniani kuna fitna nyingi, ndio kuna hadithi Mtume alisema mmoja wenu asitamani kifo, lakini ikiwa anataka kutamani kifo basi aseme ya Rabbi, kama kuna Kheri ipo mbele yangu, kama kubakia kwangu duniani ni bora, basi nipe umri, lakini kama kubakia kwangu ni shari, naomba uniondoshe. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiomba na sisi tunaiomba leo hapa. Ya Rabbi, kama kuna shari iko mbele yetu tuondoshe mapema.
Amin.
Allahumma amin. Sawa? Lakini kama kuna kheri mbele yetu basi atubakishe.
Amin.
Sawa? Inawezekana kuna shari kubwa inaweza ikaukuta mbele yako. Kwa muda mwingine kufa ni bora kuliko uhai. Sawa? Usiogope kufa. Yaani kifo kipo pale pale tu. Leo kuambia kwamba hapa huwezi ukasikia khatibu anasema ya Rabbi tukinge na kifo. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kipo. Yaani hata umsikie mtu anasema ya Rabbi tulinde na kifo, hiyo dua yani haiendi popote, itakwenda wapi sasa? Na Allah anaipokea ya nini? Ili iwe nini? Wakati ameshasema kullu nafsin dha'iqatu almaut. Kwa hiyo hii dua haiwezi kukunufaisha chochote, ila cha kuomba ni husnu alkhatima, mwisho mwema. Wa fi lafdhin limuslimin, katika tamko la Muslim Mtume asema idha tashahada ahadukum, pindi anaposoma tashahudi, anapokaa tashahudi mmoja wenu, anaposoma tashahudi mmoja wenu, idha tashahada ahadukum, pindi anaposoma tashahudi mmoja wenu, falyastaidh billahi, ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min arba'in, kutokana na mambo manne. Yakulu, aseme Allahumma inni a'udhu bika, e Allah, hakika mimi najikinga kwako, min adhabi jahannama, kutokana na adhabu ya nini? Ya moto. Thumma dhakara nahwahu, kisha Mtume akataja mfano wa hayo tuliyoyataja hapo juu, adhabu ya kaburi, wa min fitnati lmahya walmamati wa min fitnati lmasihi dajjal. Alhadithu التاسع عشر بعد المئة. Mfano mdogo katika fitna za uhai. Mfano ukapata ajali, miguu yote ikakatika na mikono, nini utafanya wewe zaidi ya kuwa mzigo katika familia? Nini utafanya? Mikono huna, miguu huna. Sasa hapa bora ufe au bora uishi? Bora uishi, si ndio? Uteseke hivyo hivyo, lakini uishi tu unapumua. Naam. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu annahu qala li rasulillahi, hakika yeye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni duaan, nifundishe dua ya Rasulullah. Allimni duaan, nifundishe dua. Ad'u bihi, nitaomba dua hiyo, fi salati, katika swala yangu. Qala, Mtume akasema, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi, dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi sana, niliyoyafanya ni mengi, nimedhulumu, nimeiba, nimesengenya. Albusiri asema fa inna ammarati bisui matta'idhat min jahliha binadhiri shaybi wal harami. Asema nafsi yangu, fa inna ammarati bisui, hakika nafsi yangu inaniamrisha machafu mno.
Hata uinasihi vipi huwa haikumbuki. Matta'adhat binadhiri shaybi wal harami, anasema nafsi yangu haipati hata mazingatio ya kwamba niko na mvi, wal harami, uzee. Yani mtu bado ashatokwa na mvi, utu uzima ushamjia, lakini bado nafsi yake ni amara, inamwamrisha katika machafu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Awalam nu'ammirkum, hivi hatujawapa muda, ma yatadhakkaru fihi, muda ambao mtu anaweza kukumbuka, waja'akumun nadhir, tena akawajia mwonyaji. Moja ya mwonyaji wanasema ni ashaibu, mvi. Mvi zimekutoka ni alama kwamba wewe kurejea kwa Mola wako ni saa yoyote, kumekaribia mno. Kwa hiyo Allah amekupa muda, isitoshe na mvi nazo zimetoka. Fa inna ammarati bisui matta'adat min jahliha binadhiri shaybi wal haram. Al-Busiri anasema mimi nafsi yangu bado tu kwa sababu ya ujinga wake imeshindwa kupata mawaidha kwa sababu ya mvi na uzee. Bado mtu ni yuko na mvi, lakini bado hajaacha mambo ya kishetani. Mtu mzima lakini haswali, mtu mzima hovyo. Hilo ni tatizo sana. Sasa Mtume amwambia sahaba Abubakar, alisema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa, hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha, min indika, unaotoka kwako, warhamni, na unirehemu, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni alghafuru, mwingi wa kusamehe, arrahimu, mwingi wa nini? Wa huruma. Kwa hiyo dua hii unaweza ukaiomba katika swala, ukiwa katika sijida au ukiwa katika tashahud. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan, hajawahi kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam swala baada an nazalat alayhi, baada ya kuteremka kwake, idha jaa nasrullahi wal fathu. Aisha asema ma salla Rasulullahi, hajapata kuswali Mtume swala baada ya kuteremka idha jaa nasrullah, utakapokuja ushindi wa Allah, nusura ya Allah na ufunguzi. Sasa baada ya kuteremka sura hii, illa yaqulu fiha, ila husema katika swala yake anaposwali akiwa katika rukui, Mtume anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, akiwa katika rukui na akiwa katika sijida. Baada ya kuteremka hii sura, ikawa Mtume anakithirisha kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wa fi lafdhin, katika tamko, kana rasulullahi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukthiru an yaqula, anakithirisha kusema, fi ruku'ihi wa sujudihi, katika rukuu yake na nini na sijida yake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, utakasifu ni wako ewe Allah, rabbana, ewe Mola wetu, wa bihamdika, na sifa zote shukurani zote ni zako, allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi. Kwa hiyo hii dua Mtume alikuwa anakithirisha kuiomba kwa sababu anajua hapa safari ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala imekaribia. Ndio maana Mtume akakithirisha nini? Istighfar. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih Bihamdi rabbika wastaghfiru innahu. Kwa hiyo Mtume akawa anakithirisha kusoma hizi dua katika rukuu na sujudi, kwa sababu ameshaambiwa ukiufungua tu mji wa Makka, kifuatacho fanya adhkari kwa wingi. Sahaba Umar ilikuwa akiingia katika bunge la masahaba wale wakubwa wakubwa wazito wazito, anamchukua Abdullah ibn Abbas anaingia na Abdullah alikuwa mdogo kabisa, Ibn Abbas dogo, mtoto kabisa. Sasa wale wazee wakamwambia Umar, mbona unamleta huyu mtoto hapa katika bunge letu, wakati sisi wenyewe pia tuna watoto tunawaacha huko nje, kwa nini unamleta huyu? Umar akawauliza swali akawaambia, idha jaa nasrullahi wal fathu, si mnaijua nyote? Tunaijua. Nani atakayenieleza maana ya hii sura? Wale wazee wakasema, hapo si imeelezwa tu, mbona iko wazi hiyo? Idha jaa nasrullahi, mbona mambo yako wazi hapo, kwani kuna nini tena hapo? Umar akamwambia Ibn Abbas, hebu waeleze kidogo. Ibn Abbas akamwambia, hii sura maana yake kifo cha mtume kimekaribia, ndio maana yake. Umar naye akasema, hata mimi nafikiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wazee wote pale walishindwa kuelewa. Ile Ibn Abbas alielewa na Umar pia alielewa. Kwa hiyo Umar alitaka kuwafundisha kwamba uzee ni uzee na elimu kitu kingine, sawa? Kwa muda mwingine usije ukaenda kwenu ukawa unadharaulika. Wewe waambie tu jamani, wazee, uzee ni uzee na elimu ni kitu kingine, kwa sababu Waarabu wanasema innal ilma la ya'rifu al-a'mara, elimu haijui nini umri bwana. Elimu haijui nini umri. Katika Sahih Bukhari, katika kitabu al-Ilmi, kuna maneno ya sahaba Umar anasema, tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjawa watu wazima, hamjawa viongozi. Kisha Alimamu al-Bukhari katika haya maneno taaqaba, yani akaweka comment pale akasema, wa baada an tusawwadu, hata mkishakuwa watu wazima pia mnatakiwa msome. Kwa nini? Anasema lianna sahaba taallamu fi kibari sinnihim, kwa sababu hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisoma wakiwa ni watu wazima. Kuna sahaba mmoja anaitwa Hakimu ibn Hizam. Hakimu ibn Hizam aliishi miaka 60 katika jahilia, katika ukafiri, na akaishi miaka 60 katika Uislamu. Kwa miaka 60 alisoma, miaka 60 alisoma. Wewe una miaka 20 hutaki kusoma, basi ni matatizo hayo. Kwa hiyo usifikirie kuanza kusoma, bado umri, wewe bado ni dogo sana. Sawa? Wewe bado ni nani? Jiambie, mimi bado ni dogo, natakiwa nisome. Acha kuwazawaza wanawake, wapo tu, utawakuta. Kwa sababu kitu kikubwa kinachowakwaza vijana, Fatuma, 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 ataolewa yule, ataolewa. Kila siku mnaambiwa watazaliwa wapya. Leo hii kuna wanawake washazaliwa Bongo huko. Hawa hizi 24 mpaka labda 2030 washapevuka. Wewe bado uko hivyo hivyo, washakuwa watoto wazuri. Hawa sasa hivi hawa ikifika 2030 washakuwa wamama. Sasa utachagua uchukue mama au uchukue ni wewe tu. Kwa hiyo cha kufanya wewe soma. Hao watu unaofikiria wewe utawapata tu, wala usijali. Naam, mlango tunaoingia ni babu alwitri, mlango wa witri. Tukisema witri tunakusudia swala ya usiku ambayo inakuwa ni hitimisho ya swala ya nini? Ya usiku. Na witri ni kuanzia raka moja. Huwezi ukaswali raka mbili ukasema nimeswali witri. Hakuna witri ya raka ngapi? Mbili. Witri ni raka moja, raka tatu, raka tano, saba, tisa, 11, 13.
Na hizo ndizo alizoswali Mtume. Unaweza ukaswali zaidi ya hizo, lakini alizodumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngapi? 13. Tatu ima kwa salamu moja, tano pia unaweza kwa salamu moja, saba pia unaweza kwa salamu moja pia, au tisa kwa tashahudi moja na salamu. Unakaa tashahudi raka ya ngapi? Ya 8, alafu unakuja kumalizia ya 9 bila kutoa salamu. Kwa hiyo witri zinaswaliwa kwa idadi ambayo haigawanyiki. Sasa ukiswali swala za usiku kama ni tahajjudi, rakaa mbili rakaa mbili rakaa mbili, ukitaka kufunga swala yako unatakiwa uswali nini? Witri. Sasa unaangalia, je, ni swali witri rakaa moja au ni swali witri rakaa ngapi? Tatu, au ni swali witri rakaa ngapi? Tano au saba na kuendelea. Sawa? Kwa hiyo tutofautishe kati ya swala ya tahajjud na nini? Na witri au qiyamul layl. Swala za usiku hizi qiyamul layl, tahajjudi ni raka ngapi? Mbili mbili. Ukichoka sasa, nimeswali labda nimeswali tahajjudi, nimeswali sana, nikaona alfajiri nataka kukaribia, nataka nifunge swala yangu, natakiwa nihitimishe kwa nini? Kwa witri. Kwa hiyo witri inakuja kufunga nini? Swala yako ya usiku uliyoiswali. Sawa? Kwa hiyo hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abdullah ibn Umar qala, sema saala rajulun, mtu mmoja alimuuliza nabii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala almimbari, Mtume akiwa katika mimbar, akamwambia ma tara fi salati llaili, hebu nipe habari kuhusu swala ya usiku. Ma tara, nipe habari fi salati llaili, kwa swala ya nini? Ya usiku. Qala, Mtume akasema mathna mathna, raka ngapi? Mbili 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 mbili. Basi swala za usiku ni ngapi? Mbili mbili mbili, watu wa salamu, mbili watu wa salamu, hivyo. Kwa hiyo hata uswali rakaa 1000 ni wewe, ila sharti ngapi? Mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu, mathna mathna. Kisha Mtume akasema fa idha khashiya ahadukum, akiogopea mmoja wenu asubha, swala ya asubuhi, salla wahida, asali rakaa hii moja. Fa autarat lahu, itahitimisha kwake ma kile ambacho salla alicho kiswali. Fa autarat lahu, kitahitimisha, yani kitakuwa ni witiri kwake, ma kwa kile ambacho salla alicho kiswali. Kwa hiyo zile rakaa mbili mbili, umeanza saa 2 baada ya swala ya Isha, ukawa unaswali tu unaswali tu, ukiingia saa 4 saa 5 waswali tu, saa 10 mpaka saa 11, kuona alfajiri inaingia au inakaribia kuingia, nataka nifunge nini? Swala yangu. Mtume asema swali rakaa hii moja ya witri, ikiwa muda sio rafiki. Kama muda ni rafiki, unaweza ukaswali moja au tatu au tano na kuendelea. Wa innahu, na kwa hakika yeye Rasulullah, kana yaqulu, alikuwa anasema, ij'alu akhira salatikum, jalieni mwisho wa swala yenu. Ij'alu, jalieni, akhira salatikum, mwisho wa swala yenu, billaili, ya nini? Ya usiku. Witra kwamba nini? Witri. Swala yenu ya usiku mtakaoswali ihitimisheni kwa kuswali witri. Wa an Aisha qalat min kulli layli, katika kila usiku, katika kila usiku, qad autara Rasulullah, ameswali witri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min kulli layla, katika kila usiku. Qad autara Rasulullah, Mtume ameswali witri. Min awwali layli, mwanzo wa usiku, wa awsatihi, katikati yake, Wa akhirihi, na mwisho wake. Fantaha witruhu, na ikakomea witiri yake, ila sahari, wakati wa kula nini? Wa kula daku. Huyo Mtume akawa anaswali muda mwingine anaswali mwanzo wa usiku, katikati ya nini? Ya usiku, lakini witiri yake inaswaliwa wakati gani? Wakati wa kula daku, mwishoni mwa usiku ndio Mtume anaswali witiri yake, kwa sababu swala inayoswaliwa mwisho wa usiku ni bora zaidi. Fantaha witruhu, ikakoma witiri yake, ila sahari, wakati wa kula daku. Au ikakomea, sawa, ikaishia witiri yake wakati wa kula daku. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalli min al-layli, anaswali usiku, 13 rakaa. Rakaa ngapi? 13. Yutiru min dhalika bi khamsin, kisha anaswali witri katika hizo kwa rakaa ngapi? 5. Yutiru bidhalika, yutiru bidhalika bi khamsin, kisha anaswali witri min dhalika, katika hizo. Hizo zipi? Hizo rakaa alikuwa anaswali rakaa ngapi? 13. Kwa katika 13, 5 anazifanya kuwa ni witri. Sawa. Yutiru min dhalika, anaswali witri min dhalika, katika hizo rakaa 13, bi khamsin, rakaa 5 ndio zinakuwa ni witri. La yajlisu fi shay'in, hakai katika rakaa yoyote katika hizo rakaa ngapi? 5, illa fi akhiriha, ila mwishoni. Kwa hiyo kama ni rakaa 8, rakaa 13, maana yake rakaa ngapi? 8. Ndo alikuwa ana naam
Zinakuwa mbili mbili.
ndio tunaita kwamba ndio swala ya usiku kama ni tahajjud. Kwa hiyo alikuwa swala ya usiku Mtume anaswali rakaa ngapi? 8. Kisha hizi rakaa 8 anahitimisha kwa witiri ngapi? Witiri 5. Kwa hiyo ukizihesabu zote ni rakaa ngapi? 13. Hii ndio swala ya witiri. Ina umuhimu wake na ina fadhila zake. Kuna baadhi ya wanawachuoni ambao wamesema kwamba swala ya witiri ni lazima kwa Muislamu, ila wapo waliosema ni sunna. Lakini ni sunna yenyewe ikiwa tokea uzaliwe au tokea unajielewa au tokea unasoma, hakuna siku uliamka kwa ajili ya kuswali witiri unapata dhambi. Sawa? Hakuna siku uliamka usiku ukaswali swala ya witiri unapata dhambi, kwa sababu hii inaitwa ni tarku sunna bil kulliya. Hii umeacha sunna moja kwa moja, na kuacha sunna moja kwa moja hii inadhuru. Kuacha sunna siku moja moja haina tatizo, lakini kuacha sunna bil kulliya moja kwa moja hii inadhuru, inakupatisha madhambi. Kweli mwaka mzima hujaswali witri, kweli huna aibu wewe eh? Sheikh, unaswali? Maana unalala msikitini kabisa. Kuna watu wanalala msikitini na waswali witri.
Mwalimu,
Eti Sheikh.
mwalimu,
Mashallah.
mwalimu, ile hadithi ya Isaya inasema asiyeswali witri si katika sisi.
Si katika sisi. Unakosaje witri wewe? Unakosaje? Yaani witri unaikosaje? Kuwa naamka natia udhu na swali raka moja, raka moja tu.
Ukiamua usipate tabu, ukishamaliza ile nani ya Aisha, piga yako moja ukazima.
Haina tatizo, hata baada ya salatul isha unaweza ukaswali witri, lakini aula zaidi mwisho wa usiku. Kuwezekana mtu analala msikitini humu, yeye akiuweka tu, akishtuka tu anasikia watu wanakimu swala
Mwalimu,
hapa katikati, hashtuki.
hapo kwenye
Yaani huyo bwana usingizi wake bwana, kama kuna mtu analala hivyo abadilike. Yaani mpaka mvua inanyesha unaamka, kumbe leo mvua ilinyesha leo. Usingizi huo hapana, sio usingizi rafiki. Yaani mwanaume ukilala ukisikia tu kuna mbwa amepita huko nje unashtuka. Sawa? Upo hapa msikitini umelala, mbwa akipita huko hajapiga kelele, akipita tu unajua kabisa hapa amepita nani?
kusikia
Sawa? Huyo ndio nani?
mwanaume.
Mwanaume. Wewe usiku watu mwizi mwizi mwizi, wewe hujasikia chochote. Ugomvi hapo nje wafanyika hapo, wewe hujasikia chochote. Hapana, shehe ukapimwe, hauko sawa. Inaweza kama na mawazo mengi, lakini rijal hawezi kuwa hivyo. Sawa? Kwa hiyo tujifunze. Waswahili sema usilale kama pono. Kwamba ukiweka umeweka. Sio hivyo.
Mwalimu, sijaelewa vizuri kwenye kwamba alikuwa hakai, ndio kwamba alikuwa hakai kwenye tashahudi yoyote.
Naam. Yoyote.
Yeye anarukuu na kusujudu anaamka, anarukuu na kusujudu anaamka. Kama ni tano, ile ya mwisho ndio inakaa ile mara tano.
Ndio maana yake.